Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, leo kuna vita kubwa sana katika soka la Afrika, vita kubwa sana kati ya wachezaji wa klabu ya Young Africans kwenye michuano ya mataifa huru ya Afrika kwa maana ya AFCON, kati ya nyota golikipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra dhidi ya kiungo pia kikosi cha wananchi Young Africans, namzungumzia Stephane Aziz Ki, na wanakwenda kukutana tena kama wapinzani mara baada ya kuzoeleka mara kadhaa pia wakicheza timu moja, wakiwa pia ni wamoja kwa maana Diarra akidaka golini na Stephane Aziz Ki akifanya maujanja pia katika eneo la ushambuliaji. Kwa wakati huu sasa itakuwa jukumu la Diarra kumzuia Stephane Aziz Ki. Nadhani hizi moment mara nyingi pia zinatokea hasa katika uwanja wa mazoezi katika kikosi cha wananchi Young Africans. Leo tutashuhudia mechi kati ya timu ya taifa ya Mali, taifa ambalo golikipa Djigui Diarra ndiye ambaye kimsingi analichezea ama ni taifa lake, na Djigui Diarra kwenye mechi tatu za mwisho zilizopita hatua ya makundi alipata nafasi ya kuanza kwenye mechi zote, tofauti na Stephane Aziz Ki ambaye yeye amekuwa akiingia kwenye kikosi na kutoka, kwa maana kwamba akipata nafasi ya kucheza na wakati mwingine pia akikosa nafasi ya kucheza kwenye mechi ambazo kimsingi amekuwa akizicheza za michuano ya AFCON, mechi tatu ambazo zimepita. Mataifa haya yanakwenda kukutana kwenye hatua 16 bora michuano ya AFCON kama ambavyo nimekujuza, Mali dhidi ya Burkina Faso ikiwa ni mchezo wa hatua 16 bora kabla ya mchezo wa mwisho wa hatua hiyo ambao utafanyika kati ya Morocco dhidi ya Afrika Kusini. Mchezo wa Mali dhidi ya Burkina Faso ni mchezo ambao utafanyika majira ya saa 2 kamili za usiku. Na mshindi wa mchezo huu anakwenda kucheza hatua ya robo fainali dhidi ya wenyeji wa mashindano haya. Na mshindi wa mechi hii bila shaka anakwenda kucheza robo fainali dhidi ya mwenyeji wa mashindano haya kwa maana ya Cote d'Ivoire, Ivory Coast wanakwenda kucheza. Kama Mali anapita anakwenda kucheza na Ivory Coast, na kama atapita kwenye hatua ya robo fainali, wakati huo pia DR Congo akapita kwenye hatua ya robo fainali, watakutana hatua nusu fainali, watakutana tena kati ya nyota wa Yanga ambao walicheza ile michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mafanikio makubwa, kwa maana ya nyota namzungumzia Djigui Diarra pamoja na nyota wa DR Congo, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye kipindi cha nyuma pia walicheza pamoja, lakini pia inawezekana akakutana Stephane Aziz Ki na Fiston Kalala Mayele kama taifa lake la Burkina Faso litapita na kwenda kuiondosha Ivory Coast hatua ya robo fainali, ama pengine wakakutana tena Stephane Aziz Ki na Inonga, ama wakakutana Djigui Diarra na Inonga. Umeelewa vizuri bana hapo, kwa sababu Inonga yupo na taifa lake la DR Congo na tayari limetinga hatua ya robo finali likitaraji kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha Guinea katika hatua hiyo ya robo finali. Hatua ya 16 bora, kama ulipata muda mchache ama kupata nafasi kabisa ya kupata matokeo hatua hiyo, Nigeria ilipata matokeo ushindi goli 2-0 mbele ya Cameroon, Angola wakishinda 3-0 mbele ya Namibia, Cape Verde walishinda goli 1-0 dhidi ya Mauritania. Senegal walipata sare ya 1-1 dakika 90 na 120 wakaondoshwa kwa mikojo ya penati, sawa na timu ya taifa ya Misri ambayo pia walipata sare ya goli 1-1 na wakaondoshwa kwa changamoto ya mikojo ya penati. Equatorial Guinea walifungwa goli 1-0 dhidi ya Guinea. Sasa mechi ambazo zimesalia ni saa 2 usiku wa leo, Mali dhidi ya Burkina Faso, Diarra dhidi ya Stephane Aziz Ki na mechi ya Afrika Kusini dhidi ya Morocco. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, comment yako na muhimu sana hapo chini. Hii vita unaiona vipi kati ya Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki kwenye michuano ya AFCON ambayo kimsingi inaendelea pale Ivory Coast? Comment yako na muhimu sana chini hapo. Asante kwa kuwa na sisi. Tuendelee kuwa pamoja pia, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama unataka kuwa mwamba haswa, mwamba barabarani, hakikisha kwamba unafika pia Nyota Driving School wako maeneo ya Mkuyuni, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, na wanatoa mafunzo pia ya kujifunza udereva magari binafsi, magari ya abiria, magari ya wale kuongoza ama kuendesha viongozi, lakini pia bajaji, pikipiki na mafunzo mengine kadha wa kadhalika. Asante, wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.